Ya mwezi Juni, dunia inaadhimisha siku ya baba. Hii ni siku maalum ya kumpongeza na kumshukuru baba kwa nafasi yake isiyopimika katika familia na jamii. Asante Mshua. Kama ulikosa matukio mbalimbali katika kumsherehesha Mshua kama mimi hapa, Lenzi imekusanyia matukio kadhaa kwa ajili yako.
Ni yeye aliyefika kazini hata alipokuwa mgonjwa. Ni yeye aliyetufundisha kusimama, na ni yeye aliyelala njaa ili sisi tule. Ni baba.
Wajibu wa baba ni kusomesha na kulea watoto.
Hadi na pengine nasema nafika ule umri wa kuitwa babu, Mshua nitaendelea kumtaja kwenye maisha yangu.
Ilikuwa siku ya baba duniani. Hii hapa tunasema kwa moyo mmoja, asante Mshua.
Sio swala jepesi kuwa baba. Utapokea mambo mengi, alafu kifua chako inabidi kiwe kikubwa, safari iendelee.
Kama ulipitwa, muda ndio huu sasa. Asante Mshua.
Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli nimetulia, wewe unaga baya.
Siku hii ni maalumu kwa baba duniani na sio kwa wanaume wote. Jambo zuri, siku hii ni kwa ajili ya baba, lakini chanzo chake ni mwanamama. Siku hii ilianza rasmi nchini Marekani takribani miaka 115 iliyopita, yani mwaka 1910, baada ya juhudi za mwanamke aitwaye Sonora Smart Dodd aliyeguswa na upendo wa baba yake mzazi. Ilipofika mwaka 1972, rais wa taifa la Marekani Richard Nixon akaifanya kuwa siku ya kitaifa kwa taifa hilo.
Wamama tunayo tabia kudekeza watoto. Kwa hiyo unaweza kuona mchapa mtoto kale kafimbo kadogo, mtoto analia kidogo, anajilizaliza, lakini ukimwambia baba yako akirudi atakuchapa, mtoto anakuwa na uoga.
Unaweza kusema bila mama hakuna baba na bila baba hakuna mama. Wanategemeana. Barani Afrika, siku ya baba imeanza kupata nafasi kupitia mitandao ya kijamii, vyombo vya habari maarufu kama mainstream au traditional media kama vile TV, radio na magazeti. Vyote hivyo vikiipa jamii jukwaa la kutafakari nafasi ya mwanaume katika malezi, maadili na maendeleo ya kizazi kijacho, kwa maana ya watoto wa leo ambao ndio marais wa kesho.
Mtoto atakuheshimu kama baba kwa jinsi unavyomlea na unavyowajibika kwake kwa ajili ya kutengeneza kesho yake. Na ni vyema wazazi wakafahamu kwamba watoto wetu wanategemea sana jinsi sisi tutakavyowajenga kijamii, inaitwa social construction. Kwa hiyo tukikosea kuwajenga, maana yake yapo makosa vijana wanayafanya, kwa hakika sio makosa yao, ni makosa ya sisi jinsi tulivyowajenga walipokuwa watoto na vijana.
Kwa kila baba anayejitahidi awe ni wa damu au mlezi, hana budi kuambiwa asante Mshua. Kwa tafsiri isiyo rasmi, tunaweza kusema Mshua ni yule mtu anayelinda, kutunza na kuijali familia yake.
Kuna kipindi fulani nimejikuta nimesongwa na mambo mengi sana, yaani familia nyumbani, unacheki unakuta hakuna chakula mezani, ukiangalia unadaiwa kodi. Kama baba wakati fulani huwezi ukakubali kushindwa. Kwa hiyo nikaingia kamkopo fulani ambapo mimi mwenyewe kiukweli nilikuwa sijui nitakalipaje. Kwa hiyo nikapambana nako, nikajikuta sasa inafika wakati unalipa tu riba, unalipa riba, unalipa riba. Nikaenda nako kale kamkopo kwa muda mrefu. Nikaona sasa nafanyaje? Ikabidi kuna mtu wangu fulani wa karibu sana, ikabidi niongee naye. Nikawa kama vile nimehamisha deni kutoka kule kwenye mkopo wa riba nikapeleka kule kwenye mkopo ambao sasa sio wa riba, lakini kwa commitment kwamba nitaurudisha.
Simulizi zinazohusu mahusiano ya baba na familia yake kuna mengi sana ambayo hayasemwi hadharani kama usipotupa muda, lakini ukitupa nafasi tunayatoa bila ya kuacha hata chembe ya haradali. Naamini baba anaitwa majina mengi sana ambayo hizi kwa msisitizo mkubwa katika kukazia umuhimu wa Mshua.
Kuna wakati unafika mahali sio lazima ukazungumza mambo yote, na kuna wakati watu wanazungumza mambo mengi, inabidi uyamezee, halafu yanafia kule kule ndani, na bado safari inaendelea.
Sisi EATV na EA Radio tulifanya maamuzi ya kuidedicate wiki hii nzima kwa ajili ya Mshua, ambayo kwa mtazamo wa chini ya carpet anaonekana asherehekewi sana kwa sababu anayofanya sio mageni katika jicho la nyama.
Na ni kitu ambacho kinaniumiza sana kwa sababu
Pole sana.
okay, sorry. Okay.
Pole sana. Pole pole sana.
Kwa bahati njema, tarehe 15 Juni mwaka huu 2025, mimi Exaudi Mtei ndio niliongoza kipindi hiki maalumu kumsherehekea Mshua. Sasa leo sitaki kuongea sana, ni kuachie mwenyewe ujionee matukio kadhaa yaliyojiri.
Unajua katika malezi watu kwa nini wanapewa hongera? Kwa sababu vitu kabla havijakuwa matatizo mtu unaweza ukavisolve, na au kabla matatizo hayajatokea basi unatengeneza mtoto ambaye ni mtoto mwema katika jamii.
Mtoto mwema.
Kwa hiyo tujipongeze leo kwa sababu experience ni nikisema naanza kutaingia, kwa mfano kamera nimeanza kuwa naye bene to bene. Of course tuko divorce na mwenzangu, lakini mimi nimeanza kuwa naye bene to bene ikiwa ana miaka 2, sasa hivi anatimiza miaka 8.
Miaka miwili
Baba kumlea mtoto wake sio kazi, kama ambavyo Odini amesema hapa, sio kazi, lile ni jukumu lako kabisa, kwa sababu tayari wewe ni mzazi, na ukilisema zito, ina maana usingeamua kuwa baba.
ambalo anakiri kwamba ni zito.
Kuwa baba haiji tu bahati mbaya.
Kusema nampenda sana baba yangu. Namshukuru kwa sababu nipo hapa kwa sababu yeye, lakini sijui mimi ni mtu sana wa sayansi.
Alikuleta duniani.
Basi mama yangu na baba yangu walifanya mambo yao, mimi nilikuja hii dunia na sina mahusiano na baba yangu.
Yeah. Tunatakiwa kwenye jamii kuelewa kwamba kila mzazi ana nafasi yake. Unaona, kila mzazi ana nafasi yake. Mimi nikikwambia maisha yangu, watu wanaona sana, walikuwa wanaona sana namposti mama, kwa sababu kipaji cha kuimba ni cha mama yangu, na mara nyingi huwa nakuwa naye, naimba naye sana. Kwa hiyo huwa namposti sana mama. Kwa hiyo walikuwa wanahisi kwamba simpendi baba, lakini ukweli ni kwamba nawapenda wote the same.
Mshua ni shujaa asiyevaa beji, na kwa kila Mshua aliyopo duniani au aliyetangulia, wote ujumbe wao ni mmoja: tunakuheshimu na tunakutambua. Asante Mshua.
Of course kwa kiasi kikubwa sana tukiwaenzi washua wote. Washua ni baba. Yani.